Marko sura ya 11 mstari wa 23. Hatutasoma lakini nataka tuturahisishe hapo. Marko 11:23. Okay, Yesu akasema yeyote atakayeuambia mlima huu, yeyote atakayefanya nini? Atakayeuambia mlima huu. Sasa sikiliza, hajasema yeyote atakayemlilia Bwana, kwa sababu Bwana tumesoma kwamba wakati wa Bwana ulishafanyaje? Bwana alishafanya sehemu yake. Sawa? Mimi nakupa changamoto. Wewe sio lazima ukubaliane na mimi, ila zichukue ukazifanyie kazi. Sawa? Yesu anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ondoka hapa, ng'oka ukatupe wapi? Baharini, asione shaka moyoni mwake, bali aamini kwamba hayo asemayo yamekuwa yake, yametukia, yatakuwa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeyote atakayeuambia mlima huu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Yesu, ukiona mlima kwenye maisha yako, usimuulize Yesu habari za mlima. Sawa? Usimlilie Yesu habari za mlima. Usimgoje Bwana aje aondoe mlima. Usifanye vyote hivyo unavyovifanya kwa ajili ya mlima. Utabaki pale. Haleluya. Naonea huruma ujue. Naonea huruma, naonea huruma kabisa. Naonea huruma kana kwamba sijui nifanyeje ili kama kieleweke. Naonea huruma. Anasema hivi, yeyote atakayeuambia nini? Sio atakayeniambia habari za nini? Sawa? Kuna ile tunasoma tunasema unaposoma Biblia usivae miwani. Hatuna maana ile, hatuna maana miwani hiyo. Tunamaanisha miwani ya dini. Sawa? Miwani ya mafundisho uliyoyapokea miaka yote. Yaani inaweza ikakuzuia usikaone kale uambie mlima. Yaani wewe usikaone. Mwingine ndo anakaona leo kwa mara ya kwanza. Anasoma kila siku. Kwa sababu anapoenda kusoma anavaa miwani ya nini? Ya dini. Sawa? Kuna mmoja nilimwambia, alisema jina la Yesu tu linatosha. Nikamwambia una uhakika? Akasema eh. Nikamwambia unakumbuka Petro alivyomwombea yule kiwete? Akasema eh. Nikasema alifanya tu kwa jina la Yesu kiwete akatembea. Akasema eh. Akasema soma. Akasema kwa jina la Yesu simama uende. Petro akamuinua yule kiwete. Akasema kwa nini alimuinua? Sasa sijai kuona, kumbe akamuinua. Akasema na anasoma kila. Kwa nini? Anaposoma ana miwani mingine. Yaani hasomi upya. Anapitia. Hasomi. So umeelewa? Yani anapitia alichowahi kusoma. Usipitie neno la Mungu, soma kama vile ndio mara ya kwanza unalisikiliza. Sasa leo kwa mara ya kwanza tunasoma Marko anatuambia atakayeuambia mlima, sio atakayemwambia Bwana kuhusu mlima, sio atakayemlilia Bwana kuhusu mlilie we, alafu ukimaliza kumlilia nenda kakwambie. La sivyo uwe na hakika kesho utaukuta na kesho kutwa utaukuta mpaka umpate atakaye kusaidia. Kwani hujaona maombezi yanavyokuwa? Ukienda kwenye maombezi unasikia mtumishi anasema ewe mauti, anauambia nini? Wewe siku unamwambia Bwana ondoa roho ya mauti, wewe Bwana ondoa roho ya mauti. Mungu anaona utakufa, nenda kaombewe. Nenda kaombewe huko. Kaombewe na wanaozijua kodi, sio? Sasa ukienda pale naye ukimkuta wale wale wanaosema Bwana ondoa roho ya mauti, Mungu anasema hey, nenda kwa mwingine, huyu naye wale wale. Sawa? Mpaka umkute atakayesema ewe pepo. Sawa? Mtoke mtu huyu. Anaongea na nani? Sasa anamwambia ewe Yesu, mtoe pepo huyu. Unamtuma nani? Unamtuma Yesu kwa cheo chake. Yaani unamtuma bosi wako. Unataka kazi au umechoka? Haleluya. Unamtuma Yesu. Yesu naomba umtoe huyu pepo. What? Yesu amesema toa pepo. Na wewe unasema Yesu toa pepo. Nani amekuwa bosi wa nani? Eh? Au amjui Yesu amesema toeni pepo? Na wewe unamwagiza na wewe. Wewe unaandika kitabu na wewe. Mathayo 10 ngapi? 8. Ila hiki kinatoka kwangu kinaenda kwa Yesu. Toa pepo huyu anayenisumbua. Haleluya. Sio unaelewa? Na ile isisha imani sasa. Okay? Auambie mlima huu. Sawa.
Hiyo mingine sio kuhusu, achana nayo. Kwa maana huu hapa. Huu unaonihusu. Ondoka hapa uende kule. Haleluya. Namba 2 anasema wala asione shaka kichwani mwake. Aha. Wala asione shaka kichwani mwake. Unafikiri Yesu aliteleza tu kusema asione shaka moyoni mwake? Anaelewa kwamba mashaka ya kichwani achana nayo. Sio, unaelewa? Yaani nakuonea huruma, unaelewa? Kwa sababu unahangaika kupambana na mashaka ya kichwani, hayataondoka. Sawa? Mashaka ya kichwani yamejaa biology na chemistry na nini, vitaondoka lini sasa? Ndio maana unajua wengi ambao wanatumiwa na Mungu hata kwenye uponyaji hawajagusa mambo ya biology na chemistry. Kwa mashaka yao ni machache ya kichwani. Nakwambia kweli tena. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tulikuwa tumekuwa naye kwenye huduma. Tulikuwa tunafanya huduma za maombezi vizuri tu. Akaenda kusoma udaktari bwana. Nikashangaga, hakuna, sio kila kitu kuombea ombea. Wape marubenda zoni haya. Sema, he? Yamekuwa hayo tena. Ni sahihi lakini sio yeye. Yaani yeye sio, alikuwa sio kuongea kauli ile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asione shaka moyoni mwake. Sawa? Kuyaondoa mashaka ya kichwani utapambana sana. Hadi leo hayaamini kwamba umeokoka. Si unajua hicho? Hadi leo. Yaani kichwa chako mwenyewe hakiamini kwamba umeokoka mpaka leo. Sawa? Una kazi ya kujiambia, mimi nimeokoka siwezi kufanya hivi. Umewahi kujiambia hivi? Unajisikia umjibu mtu, umjibu. Unasema nimeokoka siwezi kufanya hivi. Ile inataka kumjibu nini? Kichwa chako hakiamini kwamba umefanya hivi. Na siku nyingine unateleza unamjibu. Haleluya. Waachana na mashaka ya kichwani. Yache yaendelee na kazi zake. Sawa? Yache yaendelee na kazi zake. Kuna siku moja wakati Mungu ameanza kunifundisha vitu kama hivi. Sasa mimi nimepitia kuumwa, nikianza tu najua hii malaria, naweza kutofautisha malaria, typhoid na nini. Sio kwa sababu nimesoma udaktari. Sasa nimeumwa mno kwa hiyo navijua. Navijua yani bila kozi yoyote. Najua ukiniambia tu ti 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 ti, nakwambia hiyo sio typhoid wala nini. Hivyo vidonda vya koo. Najua. Amina. Alafu napatia, sio kama nimetabiri. Nimefuatilia tu historia yangu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Yes. Sasa ikatokea siku ile tukawa tumetoka huko tumekuja na kuku la kienyeji, kaanga vizuri sana. Anza kula ikagoma, nijua kama sio malaria ni typhoid. Kufika asubuhi nitakuwa nimejua. Asubuhi nikawa nimejua hii ni nini? Typhoid. Hii typhoid. Sasa nikawa nimesahau hako kaneno moyoni mwake. Angalia sasa. Kwa jina la Yesu wewe typhoid toka. Ninaamini, lakini nikikaa tena sikia, mnasiamini, narudia tena. Kwa jina la Yesu wewe typhoid toka. Niliomba, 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 niliomba mpaka saa 6 tangia asubuhi, yani najua imenishika. Na mimi nimesha agana na hizo mambo kwamba mimi siendi kumeza dawa. Yani mimi nimeshakuwa mtu wa imani. Yani sisemi na wewe uwe hivyo, ila ndo nilijiambia hivyo kwamba yani huko siendi. Kila siku nataka napiga mark time, leo lazima nivuke hii. Ila nikisikilizia nakuta bado nina mashaka. Ilipofika saa 6 kama roho wa Bwana akanishtua pa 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 moyoni mwake. Nikasema waa! Kumbe moyoni mwake, kumbe haya mashaka niachane nayo, nikaachana nayo. Haikupita masaa 3 zile dalili zote zikapotea pyu, kwisha. Haleluya. Wapi? Moyoni mwake. Sio kichwani mwake. Moyoni mwake. Sawa? Ehe. Kwa hiyo namba 1 aseme, auambie mlima, lakini namba 2 aangalie mashaka wapi? Moyoni mwake. Na moyoni mwake utajuaje kama moyoni mwake? Namba 3 ni matendo. Unatenda nini sasa baada ya kuwa? Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika zile hoja ambazo umekuwa ukimwomba Mungu, kwanza umeongea na mlima, sawa? Ehe. Cha pili umeamini wapi? Alafu anza kuweka vitendo. Ni njia rahisi. Kila kitu ambacho unakiomba kwa Mungu kina manifest kwa njia hiyo kuliko kwa njia nyingine. Sijasema ni njia hiyo tu, wakati mwingine Mungu anatumia huruma Kama ambavyo naona unaweza kumhurumia mwanao analia, anasema mama nipe maji mama. Ah, ukaona sasa kero, ukachukua maji ukampa. Sawa? Lakini wakati mwingine anasema kachote mwenyewe. Okay? Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Lakini ukienda hivyo utaona mambo mengi zaidi yakiwa yana manifest, pengine hata kwa haraka zaidi kuliko hiyo ya kumngoja nani? Bwana. Sawa? Ukiendelea kumngoja Bwana, Paulo ametuambia kwamba wakati wa Bwana ulishatimia. Ulitimia lini? Mungu alipomtuma mwanaye. Sawa? Kwa hiyo mwenye uhalali wa kumngoja Bwana ni Nabii Isaya. Sawa? Mwenye uhalali wa kumngoja Bwana ni Daudi. Mwenye uhalali wa kumngoja Bwana Ezekieli, kina Danieli, au waache wamngoje nani? Bwana. Lakini Isaya aligoma. Isaya akasema kwa kupigwa kwake tumepona, naye akajiweka humo humo. Umesoma ile Isaya? Eh? Asema kwa kupigwa kwake watapona. Ah, akasema wacha wenyewe mnaomngoja Bwana endeleeni kumngoja. Mimi kwa kupigwa kwake hata kama bado hajapigwa, amepigwa katika ulimwengu wa roho. Mimi nishapona mwilini. Haleluya. Sasa kuna wengine Isaya mwenyewe kagoma. Yaani aliyekuwa na uhalali wa kumngoja Bwana kagoma. Sawa? Kasema ile ahadi iko mbele, mimi naichukua hapa hapa ina manifest. Mwingine ahadi iko nyuma tena anaingoja mbele. No. Ahadi zote ziko nyuma miaka 2000 iliyopita sasa. Bwana alisha kujibu maombi yako. Haleluya. Shida ni kwamba unaongea na Bwana vitu vya kuongea na mlima. Sawa? Vitu vya kuongea wewe unaongea na Bwana. Kuna siku moja alianguka mtu mmoja pepo. Nikaenda pale nasikiza watu wanavyoomba. We Mungu tusaidie, mtumishi wako anateseka na pepo huyu. Mhurumie mtoto wako. Ona jinsi anavyoteseka. Kwani alipona? Hata kama wewe sio nabii, unajua kwamba hakupona. Hapo unahitaji ufunuliwe na Mungu kwamba hivi atakuwa alipona au hakupona. Hawezi kupona. Kwa sababu zile sio kesi za kumwambia nani. Sisemi kwamba hakuna cha kuongea na Mungu. Yako mambo ya kuongea na Mungu. Ila inapofika kwenye vitu vinavyoitwa milima, vitu ambavyo shetani amesema hapa hupiti, unataka umwambie shetani, wewe ni bwana mdogo, wewe ni size yangu. Sawa? Hata simuiti Yesu. Yesu endelea kula sifa na heshima na utukufu mbinguni. Huyu nitamshughulikia mimi mwenyewe. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Mikaeli akasema hivi alipokuwa anashindana na shetani kwa habari ya mwili wa Musa, Yuda 1 mstari wa 9. Akamwambia Bwana na akukemee. Muona Mikaeli anavyosema? Bwana na mimi sasa nikija. Sema Bwana endelea kula heshima na utukufu mbinguni. Mimi ninakukemea ewe shetani. Sawa? Wale wanaosema malaika wa Bwana wanizunguke wanilinde. Sikiliza hiyo. Malaika anasemaje? Bwana na akukemee. Alafu wewe unasemaje? Mimi nakukemea. Nani mkubwa? Tunaelewa? Mama, tuko pamoja? Haleluya. Waache watoto ndio wakati rufaa. Malaika ndio kazi yao kumwambia Bwana kemea huyu pepo. Bwana fanya hivi. Watoto hao. Sawa? Hayo ni maombi ya malaika. Watoto wadogo katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ila sisi tumepandishwa rank katika ulimwengu wa roho. Sisi hatusemi Bwana na akukemee. Tunasema wewe ni my size. Na kwanza sio my size. Mathayo 10:1 nasema hivi. Akawaita wanafunzi wake, akawapa amri juu ya, sio chini ya. Akawapa amri juu ya. Jamani, kuna tofauti. Sio akawapa tu amri, alihakikisha ile amri inafanya kazi wapi. Sawa? Ile amri alibadilisha akaiweka juu ya pepo wachafu na akaeleza lengo lake ili wawatoe. Simenielewa? Ili wafanyaje? Kwa ikitokea siku yote pepo anatakiwa kutoka, Yesu hilo swali alishalijibu. Alikuchukua wewe uliyekuwa unaminywa na wachawi, sawa? Akakuweka juu ya, amina, pepo wachafu. Lengo lake ni kwamba sasa uanze kuminya wachawi. Tumeelewana?
Amen.
Sio kuminywa na a.
Wachawi.
Lengo lake wachawi waanze kujifunika kwa damu ya nini sijui, ili wewe usiende ukawavamie. Sio wewe uanze kujifunika ili wachawi wasije kukuvamia. Wewe wapi? Haleluya. Hivi kwa nini wewe ujilinde dhidi ya wachawi? Kwa nini wachawi wasijilinde dhidi yako? What is your problem? Who is dangerous? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani nani ni hatari kwa mwenzie? Mimi nataka nijue hapa. Eti nani ni hatari kwa mwenzie? Sikiza nikwambie, ukikutana na nyoka hapa saizi inakukimbia. Do you know that? Na wewe unaiogopa vile vile. Lakini angalau inaelewa kwamba huyo kiumbe hata kama anakukimbia kimbia tu hivyo hivyo. Kwa hiyo unamkimbia naye anakimbia. Hata kama unanikimbia wewe nakuelewa. Wewe sio size yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Akawapa amri juu ya pepo wachafu, juu ya pepo wachafu ili wawatoe. Kwa nini sasa shetani anaweza akaanza kukutesa wewe badala ya wewe kumtesa? Ni pale ambapo lile neno juu ya hujaliamini, mwingine hujaliona. Ndio nasema kama umeomba afu Mungu hajakujibu, huenda hujaona. Kweli? Sawa? Kwa sababu maombi kama eti Mungu hiyo ndo anaishusha leo. Alishaishusha miaka 2000 iliyopita. Lakini aidha hukuiona, sawa, au hujaiomba. Haleluya. Nimerudi tena kule kwenye somo. Sasa niko kwenye mamlaka. Haleluya. Namalizia tu hapo eti. Okay. Anasema hivi Luka. Luka 10:19 anasemaje? Ninawapa amri ya kukanyaga. Sawa? Ya kufanyaje? Ya kukanyaga. Sio ya kukanyagana. Wakati mwingine ile ujue Biblia inasema nini, unatakiwa ujue Biblia haijasema nini. Sawa? Sio nimewapa amri ya kukanyagana. No, hiyo level shetani hajafikisha. Ana raia wake huko ambao wanaweza wakakanyagana, sio mimi. Mimi akija anatakiwa aende chini ili afanyaje? Akanyagwe.
Amen.
Akaonea huruma. Akaonea huruma kwamba unachanganyikiwa au unaelewa? Sawa. Kuna mtu mmoja nilienda akanitolea unabii akaniambia naona una vita vikali. Nikasema what? Mimi nina vita vikali? Eh? Eh? Naona vita vikali, si roho za familia. Nikasema mimi nina vita vikali. Anyway, mimi nilikaa kimya kwa hekima, lakini moyoni mwangu nilikuwa nimeshamjibu. Nimemjibu kiasi kwamba angeachilia mic pale pale. Hivi sisimizi inaweza kufanya vita vikali naye?
Hapana kwa kweli.
Itafanya vita gani mpaka viitwe vikali? Kwanza mpaka viitwe vita kwanza. Tuachane na kwenye vikali huko mbali sana. Itafanya nini dhidi yangu mpaka tuanze kusema mimi nina vita na sisimizi? Inahitaji kufanya nini? Kupita ukutani kwenye nyumba yangu. Sinafanya tu hivi. Eh? Shetani huyu ameingilia familia yangu, fanya hivi. Kwani shida nini? Yaani wewe wakupa mawazo. Eh? Haleluya. Nakwambia kuna njia mbili za kumshinda shetani. Sasa tuko kwenye mamlaka. Vita. Shetani alete vita. Vita, yani neno vita. Unaelewa maana vita? Huyu anarusha na huyu anarusha. Anatoa wapi hiyo jeuri? Hivi shetani ni yule yule au kuna mwingine aliyeumbwa? Eti mtume? Ni yule yule kweli? Atafanya nini shetani ili ikifika level tuite sasa vita? Kwanza tuseme tu vita. Shetani ana vita na mimi. Wewe badilisha kauli yako bwana. Sema shetani ameamua kufuata njia zangu. Vita, yani hilo neno shetani alilete, kwa sababu kabla hujafanya vita, Yesu alisema hivi, lazima upime upande wa adui. Sawa? Ana uwezo kiasi gani? Alafu upime na uwezo wako. Ukiona haiwezekani, utafute mbinu mbadala. Je, unajua kwamba shetani ametafuta mbinu mbadala? Kwa nini asikutokea akakwambia nitakuua? Anakuogopa.
Sawa? Anatafuta mbinu mbadala. Daktari ndo anakuja kwambia ugonjwa huu utakuua. Wewe unamwambia, wewe najua sio daktari unaongea, ni shetani. Ni shetani, umetafuta mbinu mbadala na hafi mtu hapa. Na ukiendelea kunifuatilia utakufa wewe. Eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema hivi, wala, sema wala. Wala. Wala maana yake nini? Never. Wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Unasema mtumishi, mbona nilizulika? Ni kwa sababu kuweka wala. Tunaelewana? Wala hakuna kitu. Hakuna. Sikiliza, anayeongea waga unazingatia pia nani anaongea. Huyu jamaa ndo aliongea mbingu na nchi zikaumbwa. Si umeelewa? Huyu jamaa huyu ndo anayeongea sasa. Anasema hivi, wala hakuna kitu. Yaani katika harakati zako za kutembea juu ya nge na nyoka, wala hakuna kitu kitakachofanyaje? Kitakachowadhuru. Hakuna. Sehemu nyingine tulitoka kwenye mkutano kama hivi. Samahani kama nitaharibu vya hapa, lakini hapa si hii uzuri hatuna kanisa lolote hapa, si ndio? Kwa hatuna fundisho letu tunaliharibu hapa. Kama tulitoka kwenye mkutano kama hivi, nikajaga ati tunaanza kuomba maombi ya ulinzi, sijui nikasema, ulinzi wa nini? Ah, kuna roho za visasi zitakuja sasa, zije. Hasa zitajuaje kama tuna Mungu tukizizuia zisije huko huko? Zije zipime upepo. Wafikiri wachawi wote wameshuhudiwa. Wachawi wengine wanakuja kuokoka kwa sababu walikuja wakapigwa, wakasema tunamtaka huyo Mungu aliyenipiga. Kwa hiyo usiwazuie, wache waje wapigwe. Haleluya. Wala ngoja kwanza ni kazi hiyo kwanza. Kwa nini unapenda kujilinda linda? Mimi nina mashaka na wewe. Aye, kwa nini unajihamihami? Yaani wewe kila mtu anajifunika, najilinda, malaika mnizunguke. Sijasema hawakuzunguki. Sijasema hawakuzunguki. Hao nielewe vizuri. Sawa? Neno linasema kabisa malaika wa Bwana ufanye kituo wakiwazingira wamchao na kuwaokoa. No problem. Lakini nakuuliza wewe binafsi. Kwa nini unapendwa kulindwa lindwa, kujifunika funika usionekane? Mpaka watu wazuri nao hawakuoni umejifunika. Kuna watu Mungu amewatuma waje wafanye biashara na wewe umeshajifunika. Ukiona ninakuharibu achana na mimi, mimi nishaharibika, shauri yako. Ukiona ninakuharibu wewe fanya tu hivi. Yaingilie kwa mimi nitakuharibu, nishaharibika. Unajifunika nini? Yaani eti kila muda ukiwa na mtu kila muda anajifunika usoni, huenda kaungua uso huyo. Kwa nini hajiamini tumuone sura yake? Si ndio? Wacha wachawi wakuone kwamba umeokoka, unajifunika funika ili waje. Hujiamini. Haleluya. Lakini bwana mkubwa akasema wala, sema wala. Wala. Sema wala. Wala. Yes. Wala hakuna kitu. Hakusema baadhi ya vitu, hakusema itategemea. Msikilize, msikilize. Uwe makini na kauli anayoongea Yesu. Yaani uwe makini sana. Sasa hizo ambazo wanafunzi wake na wenyewe wakaona za muhimu. Yaani Yesu aliongea mengi ila wakasema ah, haya mengine hata yasipojulikana lakini aka kawala aka. Hebu nikaweke. Sasa wewe umekaacha tena. Jamani, wameacha mengi sana. Haya tuyashike basi. Haya ni machache tu. Sio unaelewa? Yaani katika Yesu aliyofundisha na kuongea, usizani aliongea miaka mitatu sentensi tuchache tu. Hamna. Ila mengine wakayaacha, wakafanya editing. Na wewe tena unafanya editing tena. Unapunguza tena. Hapo ndo wamepunguza sasa. Jamani, tulikuwa na mengi ya kuongea. Yohana anasema kabisa kwamba dunia hii isingelitosha. Lakini nimeona haya hapa. Sawa, usiyapunguze, yaache jamani, ni machache mno. Haleluya. Unaelewa? Usipunguze hata nukta, ni chache mno, ziache pale pale. Kama uzielewi ziache. Uziamini ziache, kuna wengine wataziamini. Wewe ziache hivyo. Ila sisi tunachokijua ni kwamba wala hakuna kitu kitakacho nidhuru katika harakati zangu za kutembea juu ya nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Sio nguvu nyingi za yule adui. Nguvu ngapi? Zote za yule adui. Sio baadhi ya nguvu za yule adui. Nguvu zote ziwe zinakuja kwa jina la Freemason, ziwe zinakuja kwa jina gani, ziwe ni uchawi, ziwe ni mizimu, ziwe ni nini, I don't care. Nimeambiwa zote. Yesu alizikusanya zote akatia kwenye kapu moja, afa akaliweka chini, akasema dogo, simama hapo juu. Nikasimama. Akasema imeisha. Haleluya. Sasa sijui nani alikuja tena akazichukua zile tena akaziweka juu tena. Kwa watoto wa Mungu wanatembea katika hofu. Bwana utulinde na shetani huyu. What? What? Mwingine anasema mbona inasema kwenye sala ya Bwana lakini utuokoe na yule mwovu. Ni kabla. Sawa? Mimi nitakuchallenge, nitakuharibu. Hiyo ni kabla Yesu hajageuza mambo. Sawa, hiyo ni sura ya 6, ya 10 akageuza. Sawa, ni sawa, lakini saizi huyu awe chini kwa sababu nataka mkafanye uinjilisti. Sawa? Hiyo sura ya 10 alikuwa anawatuma kwenda kufanya nini? Uinjilisti. Akasema tukiendelea na ile utuokoe na yule mwovu, madogo hawa warudi. Sasa si. Sawa? Sasa nimewapa juu, nendeni on top. Na wakarudi wakasema Bwana hata pepo, sema hata pepo. Yaani hicho ndio kitu alikuwa sasa Bwana ametupa amri lakini kwenye pepo sijui. Sikwambia mashaka yanabaki kichwani. Ukiona wanatoa ripoti hiyo maana yake ni yale mashaka ndio yanaongea sasa. Sawa? Kwamba hata pepo wanatutii kwa jina lako Bwana. Hata pepo. Yaani achana na malaria. Malaria mimi sikuona. Hizi kansa hizi tulifagia tu. Lakini niliyoshangaa pepo naye anasema natoka, natoka. Sasa, ni mimi naombea au ni nani? Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bali utuokoe na yule mwovu. Mungu alikuwa na kazi ya kukuokoa wewe na yule mwovu kabla hajakupa wewe kuwa juu ya. Sawa? Lakini alivyokupa wewe kuwa juu ya, hakuna haja ya wewe kusema utuokoe na yule mwovu. Kwa sababu yule mwovu una uwezo wa kumfanya chochote. Mzee wetu alikuwa anasema kipindi cha serikali zilizopita mwenye pesa alikuwa anafanya chochote. Lakini kipindi hiki mwenye pesa tunamfanya Haleluya. Kipindi hicho kabla Yesu hajabadilisha mambo, hajatuweka juu ya shetani na mapepo yake, walikuwa wanafanya chochote. Kipindi hiki sisi tunamfanya chochote. Sawa? Mwambie mwenzi, acha mambo ya kizamani. Saizi tunamfanya chochote. Haleluya. Yakobo ndio balaa akasema hivi, mpingeni shetani. Sio piganeni na shetani. Read it carefully. Sawa? Sio piganeni na shetani. Hajafika hizo level. Mshtue mwenzio mwambie hajafika hizo level. Na hatawahi kufika hizo level. Shetani, soma Biblia, alipigana na malaika Mikaeli, sio alipigana na Yesu wala na Petro wala no. No. Alipigana na malaika nani? Hizo ndio size zake. Sio mimi. Sio mimi. No. Size yangu mimi ni ile Yesu alipotua pale kwa Wagerasi, mapepo yakatoka huko yakampigia magoti akasema, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Hizo ndio size yangu. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio size yangu. Sio toka toka, uthubutu. Yakaenda yakapiga magoti. Yanajua tunaongea na bwana mkubwa. Kwani tumekukosea nini? Yaani tukileta kwa lugha ya kwani tumekosa nini mzee? Sasa mimi na safari zangu hata sina shida na nyinyi. Kumbe mpo hapa. Yes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, hiyo ndio level zetu. Malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi. Usiwaite kwa sababu unaogopa, waite kwa sababu nyingine. Haleluya. Akasema hivi, mpingeni. Unaelewa maana kupinga? Just sema hii hamna. Shetani analeta wazo. Analeta nini? Mimi nina wazo kama vile usiolewe vile. Yesu nikumbuke. What? Ashawini. Asha alikuwa analeta idea. Sawa? Kazi yako ilikuwa ni kusema no thank you. Hamna kitu kama hicho. Mimi na wazo kama vile ukalazwa hospitali vile. Mungu atuhurumie. Mungu atusaidie. One, si niwekeje? Okay? Si unanielewa au nakuchanganya? Analeta wazo. Sawa? Ameleta nini?
Wazo kwa mimi nina wazo kwamba ufeli. Wewe unaonaje? Wewe ushaanza kulia. Maana yake umekubali. Ndio unafeli sasa. Haleluya. Biblia inasema lieni naye shetani atawakimbia. Hamna. Ombeni sana naye shetani atawakimbia. Hamna. Inategemea unaombaje ombaje. Sawa? Mpingeni. Sio mpingeni afu mtaanza kupingana. Hajafika hizo level mama. Mpingeni naye sio ataondoka taratibu tu huko ananengua. No, ni hatari. Kwa shetani anapokutana na mtu mwenye neno la mamlaka anapoteana. Sawa? Anafanyaje? Kama nyoka ambavyo ilikuwa inashangaa tu ghafla pap, inapoteana cha kwanza pale. Ndivyo ambavyo shetani anapokutana na mtu mwenye neno la nini? Anapoteana kwanza kwamba what? Nimechemka, nilipitaje njia hii leo? Ndio maana asubuhi niliota ndoto kama vile nisipite huku. Haleluya. Anapoteana. Tatizo haumpingi. Sawa? Akileta hoja mnaanza kushauriana. Kwamba itakuwa malaria, itakuwa typhoid, itakuwa, mnaanza kushauriana, mnaanza kushauriana. Anasema nimepata rafiki. Sema no, hakuna magonjwa humu ndani, hakuna umaskini humu ndani, hakuna. Hakuna, nimepinga. Yes. Akijaribu tena kuinua dalili anasema nimekataa. Hiyo kitu haitasomeka humu ndani. Haleluya. Nilipoyajua mambo hayo, alipokuja kunikaba nikasema nalala tena. Nimuone shetani. Na sasa sitaki aende bali nataka aje hapa. Jana mtumishi alikuwa anasema kila siku toa pepo, toa pepo. Sijui nilielewa vibaya. Wewe niache. Haleluya. Yes. Petro akasema hivi, shetani kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Sasa nenda taratibu. Shetani sema kama. Sema kama. Aha. Umeelewa? Shetani sio simba. Wewe unayemkimbia pole. Sawa? Shetani hajawahi kuwa simba. Ni picha. Sawa? Ila kama simba yani. Yaani unaweza ukatetemeka mpaka ukakimbia kabisa. Benini anasimulia story moja, alikuwa anamsikiza, anasema siku moja alikuwa anaambia pepo. Wakati ndo anaanza anza huduma, kijana mdogo. Weka mkono. Yule mtu si akageuka akawa mbuzi. Yule mtu aliyemwekea mkono akageuka akawa nini? Mbuzi. Anasema hadi leo sijuagi nini kiliendelea pale. Nilikimbia yani. Yaani hicho kijiji sijawahi kukanyaga tena. Sijuagi yule mtu alikula au alifanyaje naye. Hiyo inaitwa kama simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ni kama nini? Simba. Anaweza kupiga biti. Toka toka nani? Wewe wakuniambia mimi nitoke? Wewe, wewe, wewe. Unakuta kama wewe kanalia ti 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 ti. Ashakumaliza wewe. Ashakumaliza. Mwambie kama wewe una nguvu mbona umedondoka chini? Yaani that is. Sawa? Kama kweli lina hauniwezi, hauniwezi. Umelala chini hapo unasema uniwezi. Sio umesimama. Haleluya. Hiyo inaitwa kama nini? Kama simba. Sawa? Anakuja anakusikilizia kwamba je, una neno la mamlaka au wewe kwenye ile eneo wewe ni kilaza tu? Unalo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Anakusikilizia. Akiona umeanza kulia anasema, njoni njoni nyie wote mliokuwa nje, njoni njoni. Wewe utakako na hii, mimi nitakako na hii. Wanagawana vyumba mle mwako, wanatulia. Kwa sababu wamesikia kwamba umeanza maombi ya kumlilia Bwana. Hao wanajua kwamba pepo hatoki kwa maombi ya kufanyaje? Ya kumlilia mpaka uje ushtuke, sio leo. Wanagawana vyumba wanaendelea kula bata.
Haleluya. Lakini wakisikia sema he, shetani leo amekosea njia. Huyu dogo enda anajielewa. Hebu ngoja tumsikilizie. Sasa huyu huenda anajielewa huyu. Huyu. Wanakusikilizia kusikia na kuamuru. Mtu anatusikilizia kwanza. Haleluya. Lakini atakavyokuja ni kama simba. Na nisikitisha sana kwa sababu wengi hawajui kutofautisha original na fake. Sawa? Hawajui simba kwenye video na simba halisi, hajui. Ni kama mtoto mdogo. Ukichora simba ukutani anza kulia. Mdudu, mdudu. Hamna mdudu hapa. Kuna katoto kamoja kwa kupeleka shule. Ghafla kaanza kulia. Nini? Kumbe kameona sijui nini limechorwa ukutani sijui nini. Hamna kitu kama hicho. Hiyo ni kama. Haleluya. Kama simba. Sawa? Anazurula, anazunguka zunguka akimtafuta mtu asiye na neno la mamlaka ili amfanyaje? Ameze. Sema kwa jina la Yesu. Hautanimeza tena wewe. Labda mimi ndo nitakumeza wewe. Haleluya. Yes, yes. Kwa amefanikiwa katika ile, ametuma picha fulani hivi. Sawa? Wewe ukitaka uone, lipe pepo mic. Uone litakavyotamba pale. Nilimuua na babu yake. Mwingine hata alikufa uzee tu. Nilimuua babu yake. Mimi ni hatari sana. Mimi ninajaribu kuonyesha mimi ni simba. Ila nani sasa mwenye akili ya kujua kwamba si unaona hili linajidai simba? Ngoja niwathibitishie kwamba hii ni kama simba. Mama, mimi sishauri kumsikiliza pepo wakati wa maombezi. Rafiki yangu, kiki moja anaweza kaituma. Yule ni kiumbe mwenye akili. Yule anasema nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyofanya Bwana Mungu. Oho. Sawa, mimi sikushauri. Anza kumsikiliza pepo. Mmetoka lini? Mmekuja wangapi? Tukamwambia tuko milioni 37.6. Tayari sasa milioni 37. Unashangaa unataka waulize. Na sisi tuko wangapi? Wewe uko peke yako tu. Haleluya. Hizi shauri. Sikushauri kabisa. Yale yako hapa wewe wake. Watakudanganya. Wengine wamewakosanisha pale pale wana maombi. Wewe si ulikuwa msengenya huyu wewe. Pepo linaongea. Yule anaanza kusema ila kweli. Nafikiri namuelewa huyu. Limeshaleta nini? Mpasuko pale pale. Wale wa viumbe wana akili ila hawana nguvu. Wewe unafikiri wana nguvu ila hawana akili. Soma Biblia yako vizuri. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga nguvu za shetani. Ni hivyo? Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga silaha za shetani. Nyie mnasoma Biblia gani? Basi waelewe. Kila silaha za shetani anazo. Anazo kweli hizo silaha au tunampa sisi? Kama anazo basi haruhusiwi kuzitumia, maana Paulo ametuambia tuweze kuzipinga nini? Ninamnyang'anya kila upanga. Anao. Una uhakika? Mimi sijui. Ila Paulo ametuambia tuweze kuzipinga nini? Kila la ibilisi. Anavyo ni kweli, lakini ili viweze kufanya kazi vifae, inabidi awe amekushinda kwanza kwenye eneo la hila. Amekudanganya kwamba yeye ni simba. Hiyo ni hila. Akishafanikiwa hapo, sasa ndo anapiga mshale sasa. Sio chui kichomi. Kichomi huo ni mshale. Lakini kwanza lazima afanikiwe kukupandikizia hila ya kwake. Haleluya. Kwa shetani amepandikiza hila katika namna ambavyo amejiweka katika ukubwa, ni dude fulani hivi, lina meno marefu mpaka huku, lina mipembe, likikukuta linaweza kukupiga tu ukazimia. Ndio picha ulionayo. Sawa? Yes, ndio picha unayo, unamwazia hivyo shetani kwamba alikuwa dude fulani. Sasa mbinguni ilikuwa linafanyaje dude la ovyo hivi? Na lazima tu iko fresh tu. Sio? Lazima tu iko kawaida tu bwana. Acha hiyo picha. Shetani kibaya ni moyo wake. Sawa? Kibaya ni nini? Moyo wa shetani wenye hila za shetani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So nimeongea kwa ufupi haya maneno, lakini sasa mwingine ataishia hapa hapa. Okay? Kwa sababu iko hivi, ili neno la Mungu ni kama chakula Yesu liweze kufanya kazi, sio swala la kula. Kuna kitu tunaitwa mmeng'enyo, sawa? Assimilation na absorption. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu lililokaa kichwani kwako linakufanya uwe Farisayo. Neno la Mungu lililokaa kwenye Biblia linakufanya uwe Mkristo wa kawaida. Ukilitoa kwenye Biblia ukaliweka kichwani, umekuwa nani? Farisayo. Wao wanaijua sana sheria lakini hawaiishi. Unachojua tu kwa kupiga kwa Yesu umepona, lakini matatizo yote yanaishi nyumbani mwako. Kwa hiyo ni Farisayo tu. Sawa? Hauliishi neno. Ila kulitoa kichwani likaenda moyoni, sasa ndio umekuwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Unajua Yesu hatuiti sisi Wakristo, anatuita wanafunzi. Mambo ya Wakristo haya ni mambo ya huko. Watu ndo walisema hao ni Wakristo. Yesu alisema hawa ni nini? Hawa ni wanafunzi. Wanapokea neno, wanalitafakari, linaingia moyoni, alafu wanakuwa lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, wanakuwa wao ndio lile neno. Lakini Wakristo wanalo kwenye Biblia tu. Mafarisayo wanalo kichwani. Wanafunzi wanalo moyoni. Haleluya. So kila mtu hapa ana hizo level. Ana level ya Ukristo. Neno lote ambalo lipo kwenye Biblia yako na ulijue wewe ni nani? Mkristo wa kawaida tu. Watu kanisani, unaenda na Biblia unarudi naye. Sawa? Ehe. Neno lote ambalo lipo tu kichwani lakini hujafanikiwa kuliweka moyoni, hilo limekufanya wewe ni nani? Farisayo. Tunaimba paka nyimbo kwa kupigwa kwa Yesu umepona, lakini hamna kitu. Kwa sababu gani? Tumekaa katika level ya nani? Farisayo. Siku utakapoamua sasa useme hili neno lililopo kichwani, kwani Mungu hili neno linamaanisha nini kwangu? Ndio nataka ulitoe kichwani sasa, ulipeleke wapi? Moyoni, lianze kukuletea matokeo. Akawaita wanafunzi wake 12 akawapa amri juu ya pepo wachafu ili watoe. Ndio vitu gani? Mstari huu unaamua hata kufunga na kuomba. Nataka nielewe hii. Sawa? Nataka nielewe hii. Cha muhimu tu Mungu akusaidie, usiende ukawauliza Mafarisayo sasa. Oh, ndo watakuua kabisa. Haya maneno ni ya enzi za mitume. Haya sio kwa ajili yetu sisi. Haya ni kwa ajili ya wale mitume wale wamekuua. Sawa? Neno alisema akawaita mitume 12, nasema akawaita wanafunzi wake 12. Kwa siku hizo walikuwa 12. Sio? Na kwanza ukienda kwenye Masala anasema walikuwa 70. Ukienda Petro Paulo anakuambia watu 500 walikuwepo. Kwa hiyo ile hesabu ilikuwa inafanyaje? Inaongezeka. Haleluya. Kwa hiyo unalichukua lile neno, sawa? Unataka kushinda ndoto mbaya, kila siku unakimbizwa na majoka. Wewe na majoka kila siku unaamka, kwa jina la Yesu, kila majoka mnaonikimbiza, wewe ushapigwa kwa tayari. Sawa? Lichukue lile neno. Okay? Anza kumuuliza Mungu, hiki ni kitu gani? Anza kutafakari. Kwa nini ulisema wala? Alafu hii wala nawezaje nikaiweka katika maisha yangu mimi hapa? Hii wala naitaka hapa mimi, hii wala. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeambia nilikuwa naumwa. Ngoja nimalizie ushuhuda huu alafu nikabidhi kipindi. Nilikuwa naumwa sana mimi karibu kila mwezi. Sidhani kama kuna mwezi ambao sikuripoti hospitali. Ni mtumishi, siku hizo nimefungua, nimeshaanza kanisa. Lakini hayakuheshimu kofia ya uchungaji. Shetani haogopi kofia. Anaogopa ufunuo. Ah, yule jamaa yule, mtu mbaya yule, muoneni hivyo hivyo. So nikawa nahudhuria hospitali. Baadaye nikasema hospitali za huku Mbezi, nilikuwa naishi Mbezi ya Magufuli huko. Hizo zote sasa washaanza kunikalili kwamba mbona hujaja tena? So shanifanya mteja wao. Nikaanza kwenda za, nilikuwa naishi Luguruni kule, nikaanza za Mbezi Magufuli pale, nao nikasema kabla hawajanikalili Kaanza kwenda Ubungo kabla hujanikalili Mwananyamala, yani nazurura ti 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 ili basi nikalili. Siku moja tena nilikuwa niko chuo, siku hizo nipo chuo, niko darasani kabisa. Niko chuo, mwalimu hayupo darasani. Niko zangu mimi napitia neno la Mungu hapa na pale. Nikakuta Mathayo 8:17. Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kilichonishangaza ni lile neno mwenyewe. Mwenyewe ni watu wangapi? Nani anayeongelewa hapa? Mimi nafanya nini sasa? Unaona? Hiyo ndio kutafakari hiyo. Neno linasema mwenyewe. Mtu huyu, nikaenda ya Kiingereza ndio ikachanganya kabisa, ikanyosha ikasema himself. Yaani peke yake. Haruhusiwi binadamu yoyote kuongezeka hapo. Aliyehalalishwa na Mungu kuugua ni mtu huyu Yesu Kristo. Basi. Akasema Mungu, mbona sielewi? Hii mwenyewe hii, huku kwingine kote, lakini hii mwenyewe hii. Hii inamaanisha nini hii mwenyewe? Hii ndio inayonisumbua mimi. Hii mwenyewe aliyachukua madhaifu yetu. Hii inafanya nini hapa? Aidha mimi nitoke au yenyewe itoke. Lakini hatuwezi kukaa wote hapa. Yenyewe sasa mwenyewe afu na mimi nipo. So sikupata majibu kwa kweli. Ilinichanganya nikahisi kama sielewi kitu. Nikatoka chumba hiki cha darasani mwetu, nikaenda chumba kingine nijaribu labda kuelewa kwamba mwenyewe aliyechukua magonjwa yetu. Kwenye kuyachukua magonjwa yetu sio shida sana, lakini kwenye mwenyewe hapa mimi nafanya nini hapa kwenye miongoni mwa wagonjwa mimi nafanya nini? Wakati neno linasema mwenyewe Yesu, mimi nafanya nini? Sikupata jibu ile jioni. Baadaye mwalimu akaja, kwa nikarudi kwenye kipindi. Baadaye nikasahau hata hayo mambo ya nini ya kwamba nilikuwa natafakari mstari, nikasahau, sinajua mambo, ratiba za chuo zikaingiliana. Sasa siku hizo nilikuwa naugulia amoeba. Niko na dozi ya nini? Ya amoeba nayo nimeitoa huko huko. Yaani zinabadilishana tu majina, amoeba, typhoid, Yaani zinazura tu kama vile tunapeana zamu. Kama lile shamba la bibi tu. Tutakuwa tunaenda siku unayojisikia. Unaona? Kwa siku hizo niko na hizo dawa. Sasa nilisahau kila kitu mpaka saa 2 usiku ndio nikakumbuka kwamba mbona tumbo haliniumi? Kinini leo kimetokea? Kwa sababu sio dawa, maana dawa ndo nimeanza kunywa tu na hapa nimesahau kwanza. Okay? Mbona tumbo haliniumi? Nikaanza kukagua leo nilipita wapi, nilikula nini, yani nini kilinitokea leo mchana kiasi kwamba by saa 2 usiku huu tumbo haliniumi wakati jana nimetoka hospitali. Nini kimetokea? Ndo nikakumbuka mwenyewe, nikasema wow. Nikasema kumbe hii ni kuichukua kama ilivyo hivyo hivyo. Nikasema kuanzia leo, yani hiyo ndo tumemalizana hapo. Alafu nikasema sio mimi tu, sawa, na wengine wote wanaoteseka na jambo kama hili, nitawaambia jamani, ni mtu huyu mwenyewe aliuchukua udhaifu wetu mwenyewe. So unapomwombea mtoto wako mwambie shetani, huyu ni Yesu huyu. Mbona mwanangu ameniambia naumwa? Hebu njoo hapa shetani. Huyu ni Yesu. Hujasoma neno linasema kwamba Yesu tu ndo anatakiwa augue. Ongea naye anakuelewa. Hiyo lugha tena hizo za Biblia hizo. Biblia mwenzio yote anaijua, iko hapa. Sawa. Namuuliza huyu ni Yesu huyu. Nikigeuka huku nikirudi huku sitaki kusikia magonjwa yote katika mwili wa mwanangu. Nimemaliza. Uone kama kuna shetani atakayeinua kichwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, mwenyewe aliutoa. Kwa hiyo sasa katika kutafakari unalichukua lile neno, unaanza kujiuliza, usiache hata nukta. Sawa? Wewe unaweza ukaiacha ile nukta, kumbe ndio ukombozi wenyewe uko kwenye ile nukta. Sawa? Kwa mfano kwa neno tunasema tunao ukombozi wetu. Alisema tutakuja tu na ukombozi wetu. Simple, tunao. Tunao msamaha wa dhambi. Hizo ni viache. Lakini chukua kama lilivyo, alafu anza kulitafakari. Vua miwani ya kanisani kwenu kwamba mchungaji alisema hii maana yake hii. Jifanye kama hujui hata mchungaji alisema maana yake nini. Sawa? Lichukue vile vile kama lilivyo. Kuna jamaa mmoja nilikuwa nasoma story, alikuwa anaitwa Isaac. Isaac alikuwa na baba yake alikuwa ni mganga wa kienyeji nchi za Afrika huko kaskazini.
Sasa akiwa anaendelea na zile ibada na nini matambiko, anasema moyoni mwake kuna kitu kwa kinamshuhudia kwamba hii ibada hii sio sahihi. Lakini ibada sahihi ni ipi? Hajui, maana kijiji chote kipindi hicho bado missionary hajaleta injili. Ila yake kabisa anasema no, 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 no. Hii sio hii, hii sio hii. Lakini sasa atamwambia nani atakayemuelewa? Okay, tufanye hii sio sahihi. Mbona tukiomba mvua inakuja? Mbona tukiomba magonjwa yaondoke yanaondoka? Sasa sio sahihi, sahihi ni ipi? Hana majibu. Kwa hiyo basi ikaenda inamtesa, anasema sasa kati kinazidi kumsumbua, anamuomba Mungu sasa, sijui anamuomba huyo huyo ambaye sio sahihi, sio anamuomba yupi sasa? Maana anamjua huyo huyo ambaye sio sahihi. Wakati anaendelea zake akaja kuota ndoto. Akaota watu weupe wanakuja. Alafu wanakuja kule kwenye ndoto, sauti kamwambia, hawa sasa ndo wameleta Mungu sahihi ambaye ulikuwa unamtafuta. Basi hiyo ndoto ameota akiwa kijana. Alipofika umri wa miaka kama mtu mzima sasa, kweli wale wazungu wakaja kufanyaje? Wakaja. Alipokuja tu akaona, akawatambua kwamba hawa ndio wale niliowaona kwenye ndoto. Basi akaenda. Akawaambia, sijui walielewana vipi hivyo kwamba mimi niliwaona nyie. Sema basi ndio sisi tumeleta habari. Habari gani? Akaanza kusikiliza habari za Yesu nini nini. Wakaanza kushuhudia pale. Wakashuhudia, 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 wakaokoka watu wengi. Sasa Isaac pombe sasa ilikuwa tatizo. Unaona? Ikamshinda kuacha. Akawa anakuja kanisani mara kalewa, wazungu wakafanyaje? Kamtimua. Usitimue walevi, walevi wengine hao. Wakamtimua bwana. Ah, naye akakata tamaa, akaendelea zake huko. Lewa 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 lewa. Akaachana na mambo ya kanisa sijui nini. Sasa mpaka wazungu wanakaribia kuondoka, kitoto chake kimoja kifanyaje? Kikafa. Akakumbuka kwamba mwanangu amekufa, atakuwa ni Mungu yule niliyemkimbia ndo kafanyaje? Kaua mwanangu. Mimi ndo, yani hao wote hawajui hizo habari, mimi nazijua tangia nikiwa kijana mdogo. Alafu mimi eti nimeacha. Sasa ngoja nirudi kanisani. Anarudi kanisani, anaambiwa wazungu washaondoka, labda wafuate, utaweza kuwakuta wapi? Baharini kule wanasubiri usafiri. Akakimbia. Kimbia akawakuta. Jamani, mimi ndo narudi jamani, nimeamua kuwa mtu wa kanisani. Sasa ushachelewa. Jamani saidieni. Sasa akasema sasa sisi tutakacho kusaidia ni kitu hiki. Wakachukua agano jipya wakampa, akasema chochote ilichosema fanya, fanya. Ilichosema usifanye, usifanye. Hiyo tu, akasema eh. Kwa hiyo mambo yangu yataenda vizuri, akasema yataenda vizuri. Jamani mngenisaidia, hatuna muda wewe. Okay? Akaenda. Huyo akakatiza zake, fufueni wafu. Wazungu wameniambia chochote nikizingua tu mwanangu mwingine anaweza akafanyaje? Akafa tena. Kwa hiyo haraka sana kaenda kutafuta wagonjwa, tafuta. Akiombea wanapona. Yeye hashangai. Sawa? Kwa sababu anajua nimeambiwa na nani. Kwa ukaanza kutokea sasa uamsho mkubwa ile nchi. Watu wakaanza kukoka, watu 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 watu. Baada ya miaka kadhaa wazungu wanakuja kufuatilia ile injili walioacha inaendeleaje. Isaac akaambiwa wazungu wamefika. Kwa hiyo tena kawaone. Akakimbia aende, ana furaha sasa awape shuhuda. Ah, Mungu anatenda miujiza, wafu wanafufuliwa, viwete wanatembea, wagonjwa wanapona. Sasa no? Hayo mambo yalisha na Matendo ya Mitume, wazungu hawa. Hayo mambo yalisha na nini? Na Matendo ya Mitume. Siku hizi hakuna wagonjwa, wagonjwa wanameza panado. Wagonjwa wa kansa wanakatwa viungo. Yeah. Hatuna mambo ya wagonjwa kuombewa wakapona. Wafu wanazikwa, watafufuliwa na Yesu akija siku ya mwisho. Isaac akaona, bwana bakini na uzungu wenu. Akaenda zake kupiga injili. Sawa? Sasa wale waliofundishwa na mzungu hawakuwahi kufanya muujiza hata huu. Sio kwamba wao hawakuachiwa Biblia. Lakini walikuwa wanasoma Biblia kwa miwani ya mzungu. Isaac hakuhudhuria darasa la mzungu hata hili. Kwa alikuwa anaisoma Biblia naked eyes, kwa macho yasiyo na kitu. Yaani nenda ni nenda, njoo ni njoo. Au akisema njoo, anasema kwani mzungu yeye alisemaje? Umeelewa? Hata mimi, hata sisi, hata wewe. Shida yetu ndio iko hapo hapo. Tuna miwani kama 30 hivi ndo uje uisome Biblia. Kwa kale unakokaona yes, wewe inaonekana no. Kwa sababu gani? Miwani mingi sana ulionayo kichwa machoni mwako inabadilisha neno. Sawa? Neno nasema fufueni wafu, sasa itakuwa kwa ajili ya siku za mwisho. Nipenda jana mwalimu akasema yeye hafi. Ni andiko limesema, sio yeye. Ni neno limesema, ameamua kuisoma kama ilivyo kwamba hata kama askofu naye kafa, Sijui na askofu nani kafa. Watajua wenyewe, mimi nachojua amelichukua kama lilivyo. Sasa usiende kusema mbona nauma mafua. Haijasema hautaumwa mafua, imesema sifi. Haleluya. Akaibeba kama ilivyo. Okay? Na kuna shuhuda za watu ambao wanaishi miaka 300, miaka mingapi, wengine wanakuja kupotea. Ziko duniani hapa. Sawa? Waliolichukua neno kama lilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi nakuchallenge, mwamini Mungu. Haleluya. Lichukue neno kama lilivyo. Wakati wa kutafakari kwako usiondoe hata nukta. Of course unaweza kutumia na Biblia version nyingine na version nyingine, kwa sababu wakati mwingine Mswahili alisahau nukta. Kwa mfano andiko linasema wala Sara hakuifikiri hali ya tumbo lake iliyokufa. Ya Mswahili nasema Sara aliifikiri hali ya tumbo lake iliyokufa. Kwa hiyo hapo umeona tofauti ni kubwa mno kiasi kwamba unaweza kupotea. Ukiwa unafikiria matumbo yako yaliyokufa utoboi na muujiza. Sara hakuifikiri hali ya tumbo yake iliyokufa, na ndio maana alipata muujiza ule. Sawa? Kwa unaweza kuwa unalinganisha hapa na hapa ili upate maana, lakini sio kuondoa vipengele kisa mchungaji wako yeye afanye. Kisa hata mimi mwenyewe ninaye kufundisha na mimi mwenyewe sijawahi kufanya. Ah, wewe hayo achana nayo. Wewe lichukue neno kama lilivyo, litafakari. Sawa? Ukishalitafakari, sasa ikaongelea maneno ya mamlaka ili kudhibiti wachawi. Utashangaa. Wenzio wakisema tujifunike, si wachawi wanakuja na wataka. Alafu nakuta sio wewe uliyeongea. Utagundua sasa limeingia wapi? Maana kimjazacho mtu kinamtoka automatic, yani bila yeye kukumbuka, anakuta tu ameshaongea kwamba na wataka waje. Najua sasa limeshaingia wapi? Hapo hawajagi. Haleluya. Basi mimi niseme Mungu Baba wa mbinguni awabariki sana. Karibu mtu.
Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.